Hospitali ya kibinafsi ya Kakamega Oasis iliyoko mjini Kakamega katika mjengo wa IG Sacco imeandaa hafla ya siku ya afya ya watoto. Hospitali hiyo imewaalika watoto kutoka kaunti ya Kakamega na viungani vyake. Daktari wa watoto, mwanasaikolojia na mtaalamu wa lishe wako sehemu hiyo wakati wa hafla hiyo kwa ajili ya kuangalia afya za watoto na hali zao za akili. Watoto wote wamealikwa kutoka leo kuanzia tarehe 20 Septemba hadi tarehe 11 Oktoba mwaka huu wa 2025 na vijana walio chini ya miaka 14 kila Jumamosi ya juma kujumuika na wenzao kujiburudisha na vilevile kufanyiwa uchunguzi wao wa matibabu bila malipo na kupewa ushauri zaidi. Akizungumza katika hafla hiyo, Sheila Shilambila, mfanyakazi katika hospitali hiyo, amewarai watoto kutoka kaunti ya Kakamega bila kufungia wale kutoka kaunti zingine jirani wafike kwa wingi, kwani hii ni fursa adimu ya kufurahia na wenzao na kuangaliwa afya yao ikiwemo ile ya akili kila Jumamosi ya wiki hadi mpango huo utakapokamilika.
Okay, my name is Sheila Shilambila. Nafanya kazi na hospitali ya Oasis hapa Kakamega. Tuko na furaha kwa sababu at Oasis we've organized for an event. It's called a Kids Health Day. It's a fun day. So we've invited various children kutoka Kakamega, maeneo ya Kakamega na its environs. Na tuko na furaha kwa sababu tuko na daktari wa watoto, pediatrician, who will be here to see the children, to review the children for free. We are having the medical doctors to do for the checkups ya watoto. We are also having our psychologist. Issues, mental health ya watoto, it's important. And so we are having our psychologist who is here to just take the babies through mental health. Then we also have nutritionists, maswala ya afya, ya nutrition, afya lishe bora. So tuko na nutritionist will also be taking the babies and the parents through the process. And so this is a great event that we are inviting everyone mahali popote ambapo mpo every Saturday kuanzia leo hadi tarehe 11 Oktoba tutakuwa hapa hapa kwenye grounds za Oasis Kakamega. Baadhi ya vitu ambazo watoto pia wataenjoy nayo ni bouncing castles, tuko na face painting. So we are inviting all the babies wakuje, we enjoy together, we learn, we grow together, and the parents will also get the knowledge on how to take good care of the babies. Today's turn up is okay. At least we are almost slightly closely to our expectations.
Mwanasaikolojia Sharon Wairimu amesema kuwa watoto wanaobalehe hupitia changamoto nyingi, baadhi yao wakichoka na maisha mpaka kunuia kujitia kitanzi, akisema hii ni fursa adimu kwao kupata ushauri, huku Wilson Sanya na Jim Andere wakitilia mkazo wa usemi huo.
My name is Sharon Wairimu. I'm a psychologist hapa Oasis, and today we are having a fantastic day for kids. Here we are checking mental health yao in terms of adolescents who have eating disorders, something we call OCD, wale watoto ambao wanapenda kusumbua nyumbani, ADHD, autistic children, and because it's a suicide awareness month, because mental health affects everyone. Being a suicide awareness month, there are key behaviors or indicators kuonyesha kwamba mtoto ama mtu mkubwa anapitia hali ngumu, na kwamba ni ya kwanza akiwa mtoto mdogo akirudi kitu tunaita regression, they go back to where they were, development where they have achieved, kama kujikojolea kwa mtoto mdogo, anashindwa ku interact na watoto wengine, hakuli, halali. That is a warning sign that that baby is going through something. And if it's an adolescent, anakuwa na some aggressive behavior.
For Oasis Kakamega, we are located at IG Sacco Plaza, former Mwalimu Center, and we are under the Oasis Healthcare Group, which has more than 18 branches countrywide. In Western Region, we are in Webuye, we are also in Busia. We can mention Siaya and several others of our branches countrywide.
My name is Sanya Wilson. I'm a marketing officer of Oasis Multispeciality Hospital Kakamega. We have variety of Services that we offer here. Some of them are, we have gynecologist review, we have a pediatrician, neurosurgeon, maxillofacial, among others. So we just welcome you anytime, any day. You can also follow us on our social media. Then we also have inpatient, outpatient. Our phone number is 0742 302 716. Then apart from those, we also having our internal camps that are running for the full of this month. On Monday, we always have our orthopedic camp. On Tuesday, we have dermatologist and urology. On Wednesday, we have our gynecologist camp. Welcome all. Come one, come all.
Harriet Halemesi, mmoja wa wazazi waliofanikiwa kuleta watoto wao katika hafla hiyo, alielezea furaha yake ya kuwa pale akiipigia upato hospitali hiyo ya Kakamega Oasis kwa huduma zake bora na murua.
I'm Harriet Kalemesi, a parent that has brought a kid today for the fun day, also for treatment. I'm grateful to Team Oasis. They've worked with me this whole journey for my second pregnancy, for the Lamaze classes, delivery, even now for postnatal classes and activities. I say welcome all. Come bring your kids to Jibambe in a healthy way. My firstborn baby is 4 years and the other one is 2 months old. Thank you. I saw the poster on their Facebook page and that's why I'm here today.
My name is Jim, acting admin. Here in Kakamega, we are a level 4 hospital. We offer both inpatient and outpatient services. So we are a multi-specialty hospital. We offer both all kinds of specialty, gyne, special clinics, and everything. And we are happy to be serving thousands of clients every year.
Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega, hospitali ya Oasis, langu jina ni Michael Sifuna.